Mtazamaji wa NVP Media, kama nilivyokuambia hapo awali, leo niko na group la Baraka Furnitures na ni mguu mosi mguu pili mpaka kwa mwenyekiti wa group Furnitures ambao ni Baraka wanajiita. Lengo ni kujua ni shughuli gani, ni shughuli zipi ambazo wamekuwa wakizifanya, charity ambazo wanazifanya, wanufaika vipi. Habari madam?
Salama, habari mama?
Salama, uko poa?
Namshukuru Mungu.
Naona umependeza sana madam.
Asante, karibu.
Kazi inakwendaje?
Namshukuru Mungu zinaenda vizuri.
Kwa mtu ambaye anakutazama kwa sasa hivi anataka kujua, anatamani kufahamu jina lako ni nani na ni nani katika Baraka Furniture Group.
Kwa majina naitwa Asha Amani Mwandumbya, mwanamke mwenye hamasa katika jamii. Mimi ni mwenyekiti wa Baraka Furniture Family.
Naam, mtu anaposikia Baraka Furniture anaelewa kitu gani hasa?
Baraka Furniture ni kikundi au ni familia iliyokutanishwa na Mungu. Sisi kauli mbiu yetu ni Mungu ametuweka pamoja. Familia hii lengo lake kuu ni kuwaona wahitaji, wawe yatima, wajane, wenye mahitaji yoyote ambayo hawana pa kupata mahitaji, wanatamani wahudumiwe. Sasa sisi Baraka Furniture tupo kwa ajili ya jamii kama hiyo au kwa ajili ya watu kama hao. Pia Baraka Furniture ni kikundi kilicho na mchanganyiko. Ni kikundi cha vijana, mabinti, watu wazima, wanaume kwa wanawake. Familia hii imejiunga pamoja kwa ajili ya malengo kama hayo ya kuhudumia wahitaji. Pia tupo kwa ajili ya kusaidiana sisi kwa sisi. Kwa mfano, sisi Baraka Furniture lengo letu kuu kuona wahitaji, lakini pia sisi kwa sisi tupo kuhudumiana katika shida na raha. Katika sherehe tunasaidiana, pia katika huzuni, tuseme katika misiba pia tunasaidiana. Sisi Baraka Furniture kukitokea shughuli ya sherehe tunachangishana kwenda kumsapoti mwenzetu, tunakwenda kumkabidhi shilingi Tanzania milioni 1. Kukiwa na msiba pia tunamsapoti mwenzetu kwa kumfariji, tunachangishana pia mchango, tunamkabidhi Tanzania shilingi milioni 1. Na katika msiba tunamfuata, tunakuwa na usafiri wetu, tunakuwa na gari letu, tunakodi kosta, tunailipia. Tunamfuata mwenzetu, tunakwenda kule tukiwa tumevalia sare. Nikisema Baraka Furniture ni kikundi ambacho kinajitambua, ni kikundi ambacho kinafanya vizuri katika vikundi vyetu nikiangalia katika halmashauri ya mji Tunduma. Kwa sababu ni kikundi ambacho kina vijana ambao wako shapu vibaya. Wale vijana nilionao kwenye Baraka Furniture ninawapenda kwa sababu ukiwaambia kwa mfano kesho utakwenda kuona maajabu. Kesho tunakwenda Ileje kwenda kuwaona wahitaji na kuwapa mahitaji. Na mgeni rasmi kule atakuwa ni mkuu wa wilaya ya Ileje. Na mkurugenzi wa halmashauri ya Ileje ametukaribisha na atakuwepo, anaenda kutupokea kule. Vijana hawa ukiwaambia kama hivyo wanajua kesho kuna safari, hakuna kijana ambaye atakuja hajavaa sare. Yaani cha kwanza ni kujitambulisha sisi wenyewe kwa sare zetu. Cha pili ni kukutanika kwa wakati na kwa pamoja. Yaani gari huwa zinakuwa haitoshi. Kama Ileje sidhani kama gari moja litatosha kesho. Tutakuwa na magari labda mawili Costa, tutajaa. Tupo wengi sana.
Unadhani ni kitu gani hasa ambacho kinapelekea watu wanakuwa na mwamko sana kama ulivyoeleza vijana wako wako sharp sana? Unadhani sababu ni nini hasa?
Sababu kubwa ni kwamba kwanza sisi viongozi meza kuu tuko free. Kwa kweli tunawasikiliza vijana wetu. Tuna umoja, tuna ushirikiano, tunakubali ushauri pia. Hawa vijana wadogo wakitupa ushauri unaofaa tunaupokea. Na sisi tunavyopeleka ujumbe wa jambo lolote kwa vijana wetu tunaenda kwa hekima. Na ndio maana tuko pamoja, tunashirikiana kwa karibu sana. Ni hekima tu na busara Mungu alizotuwekea sisi viongozi. Ndio maana kundi hili watu wanaliangalia kwa mfano. Yaani sisi tupo kwa mfano Baraka Furniture. Wengi wanapenda kujifunza kutoka kwetu na ndio maana jina ni kubwa la Baraka Furniture. Na tunatamani tufanye vizuri zaidi ya hapa.
Ni lini kikundi chenu kimeanza?
Kikundi chetu tuseme kinapoanza ilianza kama familia ya wateja kwa sababu tunaita Baraka Furniture, pia tunatengeneza furniture. Huyu mkurugenzi wetu au CEO wetu ana kampuni yake ya furniture ambayo anauza hizi furniture za ndani, za vyumbani, yani furniture za ndani kiujumla. Makabati, vitanda, meza, kila kitu anatengeneza. Grupu hili lilianza kwa kuwa familia ya wateja wale ambao wanatengeneza furniture, ikaundwa grupu. Baada ya hapo ikaonekana familia ni kubwa, basi tukaona sisi familia tuanze kusaidiana. Yeye tukaanza kusaidiana kwa mmoja baada ya mwingine, familia ikakua. Na kila mmoja anaposikia Baraka Furniture anatamani kuingia, anaingia. Ndio mpaka leo tulivyo hivi. Furniture zetu pale zinaendelea, ambao ni kampuni ya mkurugenzi wetu CEO, lakini tuna maono.
Tuna maono ya baadaye kutengeneza hii kampuni kuwa kubwa kwa ajili ya faida pia ya familia ya kikundi kama kikundi. Kwa hiyo tuna maono ya baadaye kwa ajili ya kuajiri vijana wetu hawa hawa ambao tuko nao kwenye ile kampuni yetu ya Baraka Furniture.
Why Baraka? Msitumie jina lingine. Natamani kujua.
Baraka ni jina la mkurugenzi aliyoanzisha kundi, lakini neno Baraka sisi tumelichukua neno Baraka. Hatujachukua jina la mtu, tumelichukua neno Baraka. Yaani neno Baraka tayari limejaa uwepo wa Mungu, tayari limejaa kila kitu pale. Neno Baraka maana yake unapoligusa neno Baraka, aliyeingia mle anabarikiwa, aliyekuwepo nje anabarikiwa na sisi pia. Ndio maana tuna mvuto na jina letu Baraka.
Nyinyi kama Baraka Furniture mnanufaika vipi na kufanya hizi charity ambazo mnazifanya ili hali nyinyi mnatoa? Nyinyi mnanufaika vipi yani?
Kikubwa cha kunufaika sisi ni baraka kwa Mwenyezi Mungu, na ndio maana tunaitana Baraka, tunaitwa Baraka. Sisi tunategemea sana kutoa ndipo unapokea. Hata Biblia inasema mkono unaotoa ndio mkono unaopokea kwa wingi, na Mungu anasema jaribuni kwa kutoa. Hapa sisi tunafanya ibada, kutoa sisi tunafanya ibada. Tunaenda kumjaribu na kumgusa Mungu kwa kutoa kwa wahitaji, yatima, wajane na wenye mazingira magumu. Tunaamini tunavyoenda kutoa ile sadaka, Mungu atatujazilizia sisi katika vibakuli vyetu au katika utafutaji wetu. Tuna imani hiyo. Mle tuna mchanganyiko, tuna Kristo na Waislamu mle ndani. Lakini wote tunaamini kwenye kutoa Mungu anakuzidishia. Kwa sababu hata Biblia imesema unapotoa Mungu anakuzidishia.
Changamoto zipi ambazo unazipitia kama mwenyekiti katika group?
Changamoto zipo lakini za kikawaida za kibinadamu. Mle kuna mabinti wadogo, kuna vijana wadogo, wanatamani labda muda mwingine wawe free zaidi ya hivi tunavyotunga sheria tulizonazo kikundi. Kama unavyojua, katika familia iliyozidi zaidi ya watu 10 haitakiwi kuendeshwa bila sheria. Inawezekana kuna sheria nyingine zinawabana sana hawa vijana au wana kikundi wenyewe zinawabana, lakini ni lazima tufuate sheria, na kiongozi yote huwezi ukapendwa. Ukifuata sheria, ukisimama hivi kiongozi huwezi ukasifiwa kwa kila kitu, lakini kwa yale mazuri utasifiwa tu. Watasema mwenyekiti wetu yuko vizuri, na mimi wananielewa, wananikubali, na mimi naenda na saikolojia ya wanangu, ya ndugu zangu, ya vijana wangu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, changamoto ni za kawaida sana, na kikubwa labda changamoto ni ile members kuchelewa kwenye michango. Utakuta tuko labda tupo watu zaidi ya 100, unakuta watu 10 bado hawajachanga, wamechelewa, na wao wana changamoto fulani. Tunawafuata, tunawapigia simu mmoja baada ya mwingine. Idara ya au tuseme kamati ya matukio inawafuata, inapigia simu, halo, huku tunaona una jina lako lina X, tuna mchango unaisha tarehe fulani. Basi ambaye alikuwa hana bando labda au simu yake imeharibika, tumemfuata kwenye simu ndogo au kwa message za kawaida au kumpigia, unakuta ana respond, anachanga. Changamoto ni hizi tu ndogo ndogo za kawaida.
Okay, kwa mimi ambaye natamani kujiunga nifanyaje sasa?
Wewe unatakiwa utuone. Tuna namba zetu za simu, tuna vipeperushi, tuna ofisi yetu ile ya Baraka Furniture pale. Tunawatangaza, huwa tunatangaza, tunaweka sisi ni wazee wa status. Wewe ukiingia kwenye status zetu sisi matangazo full, matangazo kila kunapokuja sisi matangazo na Baraka Furniture. Basi pale kuna namba za simu, tuna namba za simu za viongozi. Hata hapa naweza nikataja namba yangu pia, wanaosikia wakaja. Sisi Baraka Furniture tunampokea mtu yote mradi ni Mtanzania, amekizi vigezo, mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Mwenye akili timamu, mwenye upendo wa hiki tunachokwenda kukifanya, na mwenye upendo wa dhumuni tulilonalo la kuona wahitaji, na linalofuata ni sisi wenyewe kusaidiana. Labda nihitaji namba yangu 0763 744 797. Hii ni namba ya mwenyekiti.
Kwa event ya kesho, wewe kama mwenyekiti umejiandaa vipi?
Kwa kweli nimejipanga hapa nilipo, nina ahadi na Mwenyezi Mungu. Nasema Mungu, naomba ukaonekane siku ya kesho kule, tukawashangaze wanaileje, tukajishangaze na sisi, kwa sababu Mungu akishuka Bwana hata sisi wenyewe tunajishangaza pia. Kwa hiyo tumejipanga kwenda kutoa somo pia kule tunakokwenda Ileje, wakajifunze kupitia sisi, na yale ambayo tutayakuta kule mazuri na sisi tukajifunze kule. Kwa hiyo sisi tumejipanga, tutawahi kuondoka hapa, tunaenda kule tukiwa na shamla shamla zetu kama kawaida. Sisi hatujawahi kuchacha, hatuboi sisi, muda wote sisi tuko ni moto. Kwa hiyo naamini watatufurahia, watatupenda, na huwa tunatoa elimu mbalimbali. Elimu za afya tunatoa kwenye Baraka Furniture, elimu za ujasiriamali tunatoa kwenye Baraka Furniture, elimu za saikolojia, maisha, mahusiano na ndoa pia tunatoa.
Sasa wito wako ni upi kwa vijana ambao kwa namna moja ama nyingine wanatamani kujiunga? Wito wako ni upi hasa?
Wito wangu kwamba vijana waje. Wakija humu, kwa yule ambaye kwa hajui hata jinsi ya kujihudumia kuwa mjasiriamali, hapa atajifunza kuwa mjasiriamali. Kwa yule ambaye alikuwa kuna Kuna vitu vya kijamii havijui. Hapa Baraka Furniture ni shule. Kwa hiyo akifika hapa atatoka mpya, atakuwa ni mtu mwingine, naye ataenda kuelimisha watu wengine.
Kwa hiyo swali la mwisho, kwani mnafanyaje kwa mtu ambaye ametamani kwenda katika eventi fulani naye akashiriki kwa sababu anawiwa kwenda lakini hana ile mchango, hana, nyie mnawasaidiaje?
Kwanza kabisa tunamkaribisha mtu yoyote mwenye chochote kuja Baraka Furniture kama ana mchango wake, si mwana kikundi lakini anatamani kuambatana na sisi, tunamkaribisha. Alete mchango wake, alete vitu vyake, tunaenda naye na yeye pia. Na niseme kwamba hata kwa wewe ambaye umekuja kujielezea kwamba hauna mchango wowote lakini unatamani kuambatana na sisi, pia ni sadaka, tunakukaribisha.
Basi mimi nikushukuru sana madam mwenyekiti.
Asante, karibu sana, Mungu awabariki.
Asante, kazi njema.
Asante sana.